Mwenyekiti, hongera kwa ushindi.
Nashukuru kwa pongezi na hongera, lakini kikubwa tu kwanza tuwashukuru wachezaji wetu kwa kazi kubwa walioifanya. La pili tushukuru benchi la ufundi kwa kazi kubwa pia walioifanya. Tumeweza kuqualify kwenda katika hatua ya robo finali kwa mara nyingine tena. Ni jambo ambalo kwa kweli ni la kumshukuru Mungu, haikuwa rahisi sana.
Okay, tumemaliza tayari, tumefuzu hatua ya makundi kwenda robo fainali. Kwenu nyinyi kama viongozi mmelipokeaje hili, na je, mipango sasa kuendelea mbele ikoje?
Kwanza tunashukuru hili limekwisha na halijaisha kwa maana moja nyingine. Upande mmoja tumemaliza kwa sababu tumequalify, upande mwingine tunataka kuongoza kundi. Bado tuna mechi moja mkononi dhidi ya Constantine ambayo itaenda kucheza Dar es Salaam. Mechi hiyo itakuwa na mambo makubwa matatu. Ya kwanza kulipiza kisasi kwa sababu walitufunga kwao. La pili tunataka tupate pointi zaidi ili tuweze kuongoza kundi. Lakini pia wachezaji wanataka kutoa shukrani zao kwa watazamaji, wapenzi na washabiki ambao wameunga mkono kwa kipindi chote tangu tumeanza mashindano katika hatua ya makundi na hatua ya second round ambayo tulicheza na Ahli Tripoli.
Sawa.
Mwenyekiti, ushindi huu unatoa taswira gani kwa Simba kwa kalenda ya mwaka wa matukio 2025?
Hii inatoa indication kwamba tumedhamiria kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, na kudhamiria huko kumeonyeshwa na wachezaji. Yapo makosa ambayo mchezaji anaweza akayafanya, lakini huwezi kumhukumu. Kikubwa sisi tunachoangalia ni matokeo, kwa maana kwamba timu yetu imecheza, imefanya vizuri. Wito wangu mimi kwa wachezaji wote waendelee kutulia, wasikilize walimu wao na benchi la ufundi. Sisi tutaendelea kuwaunga mkono na kufanya wajibu wetu. Upande wa mashabiki, kama anahisi amekosewa kwa kosa lililofanywa na mchezaji ama benchi la ufundi au uongozi, avumilie, ndio sehemu ya mpira. Tuendelee kuwaunga mkono na tuwatie moyo wachezaji wetu. Hii ni taswira nzuri ambayo tumeipata, kwa maana kwamba tumeweza kuingia katika hatua ya robo finali, na ni jambo kubwa la kumshukuru Mungu.
Siku tatu zimesalia dirisha dogo la usajili, mwenyekiti, Wanasimba wanakusikiliza hivi sasa.
Watasikia mabadiliko au maelekezo ambayo tutayafanya. Ni jambo la kuvumilia na kustahimilia. Timu tunayo nzuri na bado tutakuwa na nafasi ya kuongea na benchi la ufundi kama kutakuwa na nyongeza katika maeneo ambayo yanatakikana, tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba tunafanya marekebisho hayo.
Umepeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Neno kwa Rais wa Tanzania.
Kwa kweli mshabiki namba moja ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru yeye kwa uongozi wake, support yake na mambo mengine yote, kwa maana kwamba kila mara amekuwa akitupa mwongozo, lakini viongozi wote wa serikali kama mnavyoona tumekwenda nchi zote. Balozi wa Tanzania ambaye anawakilisha Angola ametuma mwakilishi, na balozi wetu wa heshima ambaye tumekuwa naye hapa tangu siku ambayo sio timu kufika, kabla hata wale advance party ambao walikuja walikuwa wakimuunga mkono yeye. Kwa hiyo tunajua hili kabisa linatokana na dhamira njema ya serikali ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru yeye kwa uongozi wake, lakini pia kwa mapenzi yake mema kwa timu zetu za Tanzania. Si rahisi sana, marais wachache huwa hawashiriki moja kwa moja, lakini yeye ameonyesha moja kwa moja kwamba anashiriki mpira wa miguu.